Jingine ambalo limesababisha kuwepo kwa hii NETO ni kauli mbalimbali za viongozi wetu wa serikali. Kwa kweli zinatuumiza sana, zinatuumiza kwa sababu sisi sio watu ambao tuliamua kuvifungia vyeti vyetu makabatini tukifanya shughuli zetu, ila ni serikali tutaka tuwe na subira, tuwe na uvumilivu ili waweze kuweza kujenga uchumi, kutoa wafanyakazi hewa na kuweka miundombinu mbalimbali ambayo kwa sasa wameshafanya. Sasa leo tunakujiwa na kauli nyingine kwamba ni watu ambao hatuna ubora. Hiki kitu kinatumiza, kinatumiza sana kwa sababu wazazi wetu wametumia gharama kubwa sana mpaka kufika mahali tulipo. Mpaka sasa wengine bado wanaishi kwenye nyumba za kupanga kwa sababu waliuza viwanja ili sisi tuweze kusoma. Lakini mbali na hivyo, bado walishindwa kujitafuta kwa ajili ya maisha yao binafsi, wakasaidia watoto wao ambao leo tumesababisha umaskini kwenye familia zetu, kwa maana ya baba na mama pamoja na watu ambao tulikuwa tunawategemea watusaidie, wameshindwa kufikia malengo yao kwa sababu ya sisi. Lakini bado na sisi tumekosa ajira, tupo nyumbani na tunaendelea kuwa changamoto kwao, kwa sababu bado kuna wakati tunahitaji misaada kwa wazazi, hatuna maisha. Ukweli ndio huo. Sasa kauli za viongozi ni nini? Kwa mfano, kuna kauli moja hapo katikati imetokea ya Mheshimiwa Mkenda. Hatupo kwa ubaya, tunahitaji tuzungumze ili kama kuna uwezekano serikali ya kutusaidia iangalie namna ya kufanya ili angalau kutoa hili tatizo. Vijana tuko wengi mtaani. Kauli ya Mheshimiwa Mkenda, kuna wakati nilimsikia na wadau wenzangu wamekuwa wakimsikia kauli bungeni kwamba hawa vijana wasiokuwa na ajira watafute namna ya kujiendeleza ili waweze kufanya update za taaluma zao. Kweli hichi kitu kimetuumiza sana. Kimetuumiza kwa sababu maisha tulio nayo hawayajui. Hawajui tuna maisha ya namna gani. Toka tulivyotoka vioni tunaishi katika hali ya kuungaunga, na wengine tumeingia katika familia. Kipato kwa siku kupata shilingi 2,000 ni kazi. Tena kazi ngumu sana. Kama mimi niliweza, kama sisi wengine tuliweza kusaidiwa na wazazi mpaka form 6, tunaambiwa kabisa na wazazi usipofaulu chuo, kwenda chuo usipofaulu, manake mimi uwezo wa kusomesha sina. Manake faulu upate mkopo serikalini, serikali ikusomeshe. Kweli tumefanya juhudi zetu, lakini kufika mahali tumeenda na wao wametusaidia, wametupa mkopo kama serikali. Ni wazi wanaashiria kwamba kuamini kwamba maisha yetu ni magumu, na ndio maana waliamua kutusaidia kwa kutupa mikopo na tuendeleze elimu zetu za juu. Sasa leo tupo nyumbani, hatuna ajira. Kama hatuna ajira, inakuwaje hii shilingi 2,000 tunaipata kwa shida? Tunafanya nini kuweza kupata pato lingine la kuweza kwenda kuendeleza hii taaluma ambazo mheshimiwa anasema tukajiendeleze? Hii pesa tunaipata wapi ikiwa hatupo kwenye mfumo, tupo nje ya mfumo wa ajira? Utafutaji wetu ni mgumu, pesa tunatoa wapi? Ni research wameifanya kweli kuangalia namna hawa waathirika wa ajira wanavyoishi maisha ya mtaani, ndipo wamekuja na hii kauli, au ni kauli tu imetoka kwa wepesi kwa sababu hafahamu namna ugumu tunaokutana nao na wazazi wetu ambao wametulea kwa shida? Hiki kitu kimeumiza. Lakini bado kuna kauli ambayo imeumiza zaidi kuhusiana na masuala mazima ya kwamba tunaangalia umri, tunaangalia ubora wa mtu katika taaluma yake, amefanyaje usaili, kafanya vizuri, kafanya vibaya. Hatuangalii mtu amekaa muda gani nyumbani. Hiki kitu yani kimeleta sintofahamu kweli, tumevurugika, alafu tumejihisi kama ni watu tuliotengwa, yani kama familia, yani kama serikali imetusaliti. Na katika kutusaliti huku manake imetutupa, ni sawa na kwamba baba na mama wameongozana na mtoto, mtoto amefika sehemu amemwacha, mwanangu kaa hapa subiri, basi tunaenda sehemu hapo tunarudi kukuchukua. Alafu yule mtoto alivyoacha wasirudi kumchukua yule mtoto. Wanaposhindwa kumchukua yule mtoto, yule mtoto achukuliwe na nani? Asaidiwe na nani? Ndivyo serikali ambavyo imetufanya waanga wa ajira. Wao wametusubirisha kutoka 2015 kwamba tunatoa wafanyakazi hewa, lakini tutawaajiri. Leo hii wametuacha. Tumeachwa yani kama vile yani hatuna mwelekeo, tupo tu tumeheng'enya, yani hatuelewi. Nasema kwa niaba ya wenzangu kwa sababu tupo wengi, hatupo wachache, tupo wengi. Na hizi ni taarifa ambazo zimekusanywa kwa watu mbalimbali Tanzania nzima. Nasema kero hii serikali tusikie kwamba kutuambia kwamba hakuna uwezekano wa kuajiri kiumri ili hali nyinyi ndio mliotuweka.